Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Jeshi la Magereza Wilaya Mbulu leo tarehe 23 Agosti mwaka 2025 limeonyesha moyo wa upendo na mshikamano kwa jamii kwa kutoa msaada na mahitaji mbalimbali ikiwemo mchele, mahindi, mafuta ya kupikia, sukari, dawa za meno, taulo za kike pamoja na baiti za watoto katika kituo cha watoto wenye uhitaji maalum kilichopo kata ya Endagikoti. Msaada huo umetolewa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 64 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Magereza baada ya uhuru. Maadhimisho ambayo mwaka huu yanafanyika kitaifa Ukonga jijini Dar es Salaam, ambayo yanatarajiwa kuhudhuriwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mkuu wa Gereza la Mbulu SP Raulent Mushi amesema kituo cha Gereza la Mbulu kimeamua kuadhimisha siku hii kwa shughuli mbalimbali ikiwemo jogging, kufanya usafi pamoja na kutoa zawadi kwa watoto wenye uhitaji maalum.
Leo ni siku yetu magereza, ni siku ya kutimiza miaka 64 ya magereza baada ya uhuru. Sisi kama gereza Mbulu tumeamua kwenda kushiriki usafi kwenye kituo cha watoto wenye mahitaji maalum ENDAGIKOT na kuwapelekea zawadi kidogo ambazo tumejichangisha sisi wenyewe kama maaskari. Lengo kubwa ni kuonyesha kwamba urekebu unafanyika kila mahala.
Naye mkuu wa shule ya msingi Endagikoti na msimamizi wa watoto ndugu Kastasia Joseph Mushi ameshukuru Jeshi la Magereza Mbulu kwa msaada wa chakula walichowapatia watoto.
Tunawashukuru sana maaskari magereza kwa ujio wenu. Askari mmetuletea chakula, watoto watapata chakula, watabadilisha diet. Kwa kweli wanangu wamefurahi sana.
Aidha, ameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za chakula cha mchana kwa watoto hao.
Shukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea chakula cha mchana kwa ajili ya watoto hawa. Watoto hawa chakula cha jioni na uji wa asubuhi bado serikali haijaweza kuleta kwa sasa. Kwa hiyo tukipata hivi sadaka kama hizi mmeleta sukari, mchele, basi wanasogea kupitia namna hii watu walioguswa.
Hata hivyo, amesema mpaka sasa watoto wenye uhitaji maalum wako 56 wakiwemo wavulana 32 na wasichana 22. Ameeleza kuwa kituo hicho kina bweni la wasichana pekee huku watoto wote wakiendelea kuwa na mahitaji mbalimbali ya msingi.
Mahitaji ambayo yanahitajika ni sabuni, maana kuna bweni, kuna cha kudeki, usafi kwa ujumla, sukari kwa ajili ya uji wao wa asubuhi, mchele, mahindi, maharage, mafuta, pedi, vitu kama hivyo.
Kwa niaba ya idara ya elimu, ndugu Zakaria Nyinyimbi ametoa shukrani kwa Jeshi la Magereza kwa kuona umuhimu wa kushirikiana katika kulea watoto. Amesema kitendo kilichofanyika ni kielelezo cha uzalendo na utu.
Kwa niaba ya idara ya elimu na wadau wote wa elimu, kwa kweli kuwashukuruni sana sana kwa kuona umuhimu wa kuungana pamoja nasi kwa ajili ya kuwalea hawa vijana. Nafikiri jambo mliolifanya ni jambo la uzalendo sana na ni jambo la utu sana. Nafikiri huu ujumbe mlioutoa leo utawafikia hata wadau wetu katika sekta hii ya elimu, kuhakikisha pia wanaona nini cha kufanya katika ili somo ambalo umeweza kutufundisha katika siku ya leo.
Birigita Daniel ni mwanafunzi wa darasa la 4 na ni miongoni mwa watoto wenye uhitaji. Ametoa shukrani zake kwa niaba ya wanafunzi wenzake kwa msaada uliotolewa na Jeshi la Magereza.
Mimi kwa majina naitwa Brigita Daniel, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi ya ENDAGIKOT. Wageni tunawakaribisha sana katika shule ya msingi ya ENDAGIKOT. Mnapokuja hapa sisi tunafurahi sana kwa ujio wenu. Asanteni sana kwa kutuletea zawadi na mlipoitoa Mungu akawazidishia. Tunashukuru, tunatoa shukrani zetu za dhati.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa update zaidi. Jina langu niite Mr. Come TZ.